Hii imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, mtazamaji, hao ni Young Africans wakiwa wanawasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya baada ya kutokea kule nchini Ghana ambako walikuwa wanacheza mchezo wao dhidi ya Medeama. Matokeo ya nyota wa klabu ya soka Young Africans Jezi Moloko Ducapel akiwa anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere ikiwa ni baada ya safari ndefu ya kutokea kule nchini Ghana, lakini pia amewasili hapa akiwa sambamba na kikosi cha Young Africans akiwa na wenzake Jezi Ducapel Moloko, winga kimataifa wa nchini Congo DR. Jezi Ducapel Moloko huyo hapo hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport hapa jijini Dar es Salaam baada ya safari ndefu kutokea nchini Ghana kwenda mpaka nchini Ethiopia, lakini amewasili hapa. Max Nzengeli mpya naye akiwa hapa amefika katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Nyerere. Max Nzengeli huyu hapo, Max Nzengeli, tumsikilize kama ana lolote la kusema. Max Nzengeli.
Wananchi wa
Aongee English. Sawa. Njoo wa kimkakati na walitupeleka pale kimsingi kabisa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hivyo tumepambana, tumemoja tumekuwa kundi letu na mwanzoni wakati tuko mzunguko sijui wa pili sijui wa ngapi jana haionekana alama mbili bonge la kosa. Lakini sasa hivi tutakuwa tunazungumza kwa heshima. Yaani sasa hivi unajua kwa mganga kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Kwa mganga
kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Kwa mchawi.
Kwa bakia pale ya watu uko saa ngapi? Hivi tunaongea kwa kuheshimiana. Katika changamoto ambayo iko nayo ambao wana struggle watu wengi wakienda pale, nyasi zake ni ndefu sana. Kwa hiyo mpira ule kutembea kuna changamoto. Sasa mambo ya kitaalamu wewe ukiwa kwenye TV hivi huwezi kuyaona. Lakini players ambao tulikuwa na mazoezi ya mwisho waona ule urefu wa nyasi. Na ndio maana kimsingi ule uwanja wanaofanya kwa uwanja wa kimkakati. Kimpeleka timu yote ambayo imezoea kucheza pale itastruggle kwa sababu mpira unakuwa mgumu kutembea. Kwa hiyo wanaotumia kimkakati kabisa ule uwanja kwa ajili ya kupata profesa yule unajua Kifaransa ni mwite jana haionekana alama mbili bonge la kosa. Lakini sasa hivi tutakuwa tunazungumza kwa heshima. Yaani sasa hivi unajua kwa mganga kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Kwa mganga
kuna msiba, kwa mchawi kuna msiba.
Kwa mchawi.
Kwa bakia pale ya watu uko saa ngapi? Hivi tunaongea kwa kuheshimiana.
Hii imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.